Nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miiba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia, Kijumbe Brand.
Tunatamatisha simulizi ya rafiki anaitwa Penina. Kwa muda sasa tumeanza na leo pengine ikawa ndo siku ambayo tunaweza kuhitimisha safari ndefu ya rafiki anaitwa Penina. Naamini kuna mengi umejifunza, ndio kuna namna unapata darasa zaidi kila siku unapofuatilia maisha halisi kupitia pa Radio Kila FM. Naamini uko salama kabisa popote ulipo. Jana kuna sehemu ambayo tumekuwa marafiki, Penina alipata nafasi ya kutueleza katika mengi ambayo Penina ameyapitia kwenye safari ya maisha yake, lakini yale machache ambayo ameruhusu tukayazungumza hapa, basi umepata nafasi ya kusikiliza kwa utulivu wa namna yake. Leo tunasonga mbele zaidi. Penina anatueleza. Penina anasema amefanikiwa kukutana na mtu huyu baba anamuelezea kwamba yeye amempenda kweli kweli na yuko tayari kuanza maisha, yuko tayari kuwa na yeye kwa namna yoyote, na amemwambia anatamani tuonane, anatamani wapate nafasi ya kuonana, yani waonane nje ya kazi, yani waonane siku ambayo ni siku kawaida tu. Penina anasema kweli tulipata nafasi ya kuonana kwa siku nyingine, lakini moyo wangu ni mzito kweli kweli, mzito sana, mzito kukutana na mtu huyo, yani mzito kuonana naye, yani moyo umekuwa mzito tu, yani moyo unakuwa mzito kwa sababu Penina anasema bado picha, yani bado mimi nina chuki, yani bado nina hasira sana ya mambo ambayo baba wa kambo yule baba amekuwa akinitendea. Kwa hiyo Penina anasema mimi kukutana na mtu huyu imenichukua, yani imenipa kazi kweli kweli, imechukua muda. Lakini nakumbuka siku hii tukapata nafasi ya kukutana, yani tukaonana. Penina anasema huyu baba akanielezea, akaniambia nilikwambia kifupi tu, nilikuelezea kifupi safari ya maisha yangu, lakini ninaona kama ninapenda tena. Naona kama nimependa tena, ila kwa kitu anachokifanya ni kitu ambacho naamini unaweza ukakiacha. Ukakiacha. Nimeshajiaminisha kukutana na kuwa na wanawake ambao wametulia wakati mwingine, lakini kumbe wako na matatizo yake. Lakini wewe naona huku umepita na unaweza ukaacha, na ukiamua kutulia ukatulia, ukawa mwanamke mzuri sana. Penina anasema nikamwambia mimi sijasikia kupenda bado, nimefanywa vitu vibaya sana, yani tena umekuja mtu kama yeye, yani napoona baba, napoona mwanaume namchukia sana, yani nachukia kweli kweli, na nimeshaanza kuona naweza nikaendesha maisha yangu mwenyewe, sitaki kuwa chini ya mtu mimi. Penina anasema huyu baba akaniambia hapana, ndio maana ya mazungumzo, ndio maana ya kuzungumza. Hata mimi nilikata tamaa kabisa, lakini naona kama wewe unaweza ukawa sehemu kwenye maisha yangu. Yani unaweza ukawa ni mtu mwingine kabisa kwenye maisha yangu. Sijui kwa nini nasikia hivyo, lakini ninaona. Penina anasema nikamwambia, lakini utanipa muda, utanipa muda. Mtu huyo akaniambia sitamani kupoteza muda. Unajua mimi niko serious. Yaani mimi natamani kabisa hata uniambie ni kesho zifanyike taratibu zote, mimi niwe na wewe kabisa. Penina anasema nikamwambia, mbona uko spidi sana? Upo spidi kweli kweli. Huyu mtu akaniambia, kwani hicho unachokifanya kwa sasa sioni kama kina namna kukusubirisha. Yaani unasubiri nini? Yaani unaponiambia nisubiri, ufikirie unasubiri nini Penina? Unasubiri nini? Yaani nini ambacho unakisubiria? Penina anasema nikamwambia mtu huyu nataka nijiridhishe kwa maamuzi. Nione kweli ni wakati sahihi huu. Niko sahihi kwa nitakachokiamua. Umenikuta mimi pia nina mambo yangu. Penina anasema haitoshi kuelezea, lakini huyu mtu, huyu baba alizungumza kila analoweza kuzungumza la kushawishi ili tu niweze kumkubalia kuwa na yeye. Hataki nifanye kazi hii, hataki nifanye hiki ninachokifanya sasa. Biashara hii ya kuuza mwili wangu hataki kabisa nifanye. Amenipenda. Penina anasema siku ambayo tumeachana hapa, taratibu niliona na nafasi sasa ya kutafuta namna kumweleza mama. Hata kama mama hataki mimi nifike pale, lakini nitamueleza kwa sababu mtu huyu yuko spidi kweli kweli, na spidi yake yeye anatamani tufunge ndoa, yani tuanze maisha, yani tuishi. Penina anasema mara zote namtafuta mama yangu, lakini mama amekuwa na woga sana. Yani mama huyu baba amempa kuogopa sana, mama anaogopa sana. Anawasiliana na mimi kwa kujificha ficha kweli kweli. Lakini nakumbuka nilipata nafasi ya kumwambia mama, mimi ni mtoto wako tu. Kuna siku utagundua mengi na kueleza mama, mimi ni mtoto wako. Penina anasema siku uliopata nafasi ya kuongea na mama kwa muda mrefu, hii siku mama alifika nyumbani. Alifika mimi napoishi. Nakumbuka mama akaniambia, kazi unaifanya Penina ni kitu kibaya sana. Kwa nini unafanya hivyo? Penina anasema nikamwambia mama, sasa umefika wakati wa kukueleza ukweli. Lakini mama umepungua sana. Kwa nini umekonda hivyo? Mama umechoka. Penina anasema mama akaniambia acha tu. Yaani mtu anapozungumza masuala haya, hata wewe unaposikia unaniambia sijui unapata mchumba, si unataka kuingia kwenye mambo kama haya. Huku ni pagumu sana. Watu huwa wanabadilika. Nimechoka kweli mwanangu, nimechoka sana. Nikamwambia mama, kabla sijakueleza ya kwangu, niambie, yani nimekuona tu unaonekana huna nuru, umechoka. Kuna kitu kama unakipitia kinakuchosha sana mama. Kabisa, ni kuna kitu kinakuumiza. Sasa tumepata nafasi kukaa leo tuongee. Niambie. Penina anasema mama alianza kunielezea. Akaniambia baba wako amekuwa mtihani. Hivi unajua halali nyumbani?
Nimekuwa ni mtu wa kupata kesi kila siku. Yaani kwa mtaani pale mabinti ambao amewapa mimba. Nimechoka mwanangu. Nimechoka. Yaani baba yako imefika hatua anaenda kumshawishi, anaenda kumtongoza mdogo wangu mimi. Yaani mama zako wadogo wale, yaani mama yako mdogo amenielezea mpaka nikajisikia vibaya. Yaani mpaka nimeogopa. Kanionyesha mpaka message. Hebu ona, ona. Ona vitu babako anavyomtumia mama yako mdogo. Ona. Ona. Sisi ni ndugu, tunapendana. Yaani tunapendana. Anafikiri mama yako mdogo, yani kwa sababu nisha kumpa yani kumsimulia tabia za mama zako wadogo, basi akaona na pale pale na yeye. Jamani wanaume. Yaani mimi nimwambia wadogo zangu mapepe hawajatulia, na yeye anaenda pale pale. Hii imenichosha. Penina anasema mama anaongea kwa uchungu, hajui na mimi pia nina ya kwangu. Penina anasema nikamwambia sasa mama, uwe mama kufanya nini sasa? Yaani umeona mambo kama yote hayo, sio unasimuliwa. Watu wanakuja na kuambia wana mizigo ya baba, wajawazito, kila siku naletewa mimba pale nyumbani. Wewe unalipokeaje hilo? Unalichukuliaje? Kwa sababu kama ni mtoto mama, mtoto tangu umejifungua mtoto si mdogo kihivyo. Ni mdogo ndio, lakini usije ukang'ang'ania matatizo mama, ukashindwa kuondoka kutafuta maisha yako. Si una shughuli zako mama unafanya. Sasa kwa nini uteseke hivyo? Penina anasema mama amechoka, amechoka, amechoka. Ni mama yangu huyo. Amechoka kweli kweli. Ndio. Penina anasema mama akaniambia sijui. Hataki niongee na mtu yoyote. Hataki nifanye chochote. Ni kweli na shughuli zangu Penina, lakini biashara yangu imezorota sasa hivi tangu nipo, yani unajua kulea tena. Yani biashara imerudi nyuma, ni kwamba nikafufue nikipata mtu kukaa na mtoto. Sasa ndo hivyo, hataki kabisa nitoke. Yani nachoka kwa kweli. Nimechoka sana. Nikamwambia mama pole. Mama, mimi hata sikutulize. Akaniambia unitulize. Nikamwambia mama mimi sikutulize. Kamlaze mtoto alafu nije nikupe mchapo. Penina anasema mama alimpeleka mtoto chumbani, na baada ya hapo nikamwambia mama sasa kaa nikuelezee. Sitaki upoe, yani umepata la mama mdogo na mimi nina la kwangu. Mama akaniambia ehe. Mama ipo hivi. Hukuwahi kunipa nafasi kama tulioipata leo. Yaani huu ushoga ambao tumekuwa nao leo mama, ndio ungekuwa tuko nao siku zote. Ungekuwa kwa upande wangu siku zote mama, wala hata usingefika ulikofika leo. Ungekuwa ushamjua baba muda mrefu sana. Mama, mimi ni mtoto mdogo na ni mtoto wako, lakini baba si mtu mzuri kwako tangu siku ambayo mimi napata fahamu tuko na baba. Sikuwahi kumpenda baba, na baba hajawahi kuwa kwako, hajawahi kuwa mzuri kwako wala mzuri kwangu. Baba amenifanyia mambo mabaya sana mama. Napokuelezea najisikia uchungu, natamani hata kulia mama. Mama yangu hukuwahi kunipa nafasi mama. Hukuwahi kunifanya mimi kama mtoto wako wa kunizaa. Ulikuwa unaniona mimi kama ni mtoto wako tu, yani mtoto wa mtaani, yani mtoto wa nje, sijui mtoto gani, sijui mama ulikuwa unanichukuliaje. Watoto wako ni wale ambao umezaa na huyu mwanaume.
Yani familia ya huyo mwanaume, yani wewe mama ni wewe na huyo baba. Na hujawahi kunionyesha babangu mzazi. Yote mama, mimi nimekuwa kimya na kuheshimu. Lakini mama, imefika hatua mama, natamani nikueleze ukweli. Lakini unipe nafasi mama, unanipa tu kisogo. Mama, unajua ukatili baba alikuwa ananifanyia? Unajua vitu baba alivyokuwa ananitendea? Mama akaniambia, Penina, sasa unaongea huku unalia. Unaongea huku unalia, mimi nakuelewaje? Baba amekufanyia nini? Penina anasema nikaanza kumwelezea mama mwanzo mpaka mwisho, yani A mpaka Z. Nikamwambia mama, nimetoa mimba mbili za baba. Umekuwa ukifikiri nani? Umekuwa ukifikiri ni huyu? Umekuwa ukifikiri ni nani? Mama, mwili wangu mimi sasa hivi sioni kama una thamani. Nimechoka. Baba amenifanyia kila analoweza kunitendea. Baba amenibaka mimi. Baba amenitendea mambo mabaya. Baba ameniingilia mpaka kinyume na maumbile. Baba amenitendea matendo mabaya. Mama, hukuwahi kunipa nafasi kukueleza yote haya. Leo umecheka mama, mama nimeona jino lako leo. Leo umecheka mama, nimeona urafiki wako kwangu. Ndio maana nimesema nikueleze haya. Kama amekuumiza mama, utajua mwenyewe. Lakini mimi nimeshindwa, nimevumilia mama, nimeshindwa. Na baba amenieleza siku nitakayokuambia ukweli atakuua wewe, ataniua na mimi. Mama, mimi nikaona nisikueleze kwa sababu wewe unipendi, lakini mama mimi nakupenda. Nakupenda, nilikuwa sitaki uuliwe kwa sababu nitabaki na nani aliyekuwa simjui baba yangu mzazi. Niliyakubali yote, mateso yote baba alikuwa ananifanyia ili tu nisikupoteze. Kuna siku baba amenionyesha. Baba amenionyesha siku moja bastola, akaniambia nitakutoa ubongo, nitawaua wote. Mama, mimi ningefanya nini? Penina anasema muda wote ninazungumza mama ameinama chini. Yaani amechukua mikono yake ameweka sikioni. Yaani kama anaziba masikio kwa niliyomweleza. Mama aliangua kilio. Mama yangu alilia sana. Penina anasema nikamwambia mama, kilio chako cha leo mimi ndio kilikuwa ni kilio changu cha kila siku. Mimi hata silii tena. Wala sina uwezo kukubembeleza mama. Lia, ukimaliza nakupa na kitu kingine tena. Yaani leo ni siku yako mama, nimeshindwa kuyabeba haya na ni kwa sababu umeonyesha urafiki na mimi, na leo kwa sababu umetoa muda wako wa kukaa na mtoto wako. Ungefanya mama hivi kila siku, tusingefika tulikofika leo. Penina anasema mama amemaliza kulia hapa, yani kwa sababu kitu ambacho mimi nimemueleza mama ni kitu ambacho kinaumiza sana. Na mimi nilimwambia mama, hivi leo ulivyoumia, mimi mwanao ndo nimeteseka kwa muda wote. Kwa muda wote nikiwa natamani uendelee kuwepo kwenye maisha yangu, lakini wewe hukutamani mimi kunijali na kunipenda mama. Sababu vitu ambavyo baba alikuwa ananieleza nilikuwa naogopa pengine ni kweli baba atakuua. Baba ni mtu namuona katili sana. Mama akaniambia ni kweli, yule mwanaume ni katili. Stori zake ni za kutisha. Matukio yake ni matukio ya ajabu. Kuna watu wengine mpaka nawaambia wamekukosea nini.
Yeye anasema tu mimi mtu akinichezea basi na mimi nammaliza. Stori zake ni kama hizo. Watoto wa watu mtaani, mabinti kawapa ujauzito kama watatu, wanakuja kulalamika pale nyumbani. Nachanganikiwa, sijatulia. Wadogo zangu pia nawafuata, sijatulia, na wewe pia. Nikamwambia sasa mama, kabla hujanywa maji hujatulia, mimi naomba kwanza kabisa kule usirudi. Mama akaniambia hapana, siwezi kuondoka kwangu. Nikamwambia mama, angalia, huwezi kuondoka kwako, lakini uone kama sasa ushajua, na akiyafanya yale ambayo alinieleza atayafanya, uone mama unajiweka kwenye hatari zaidi. Kwa nini unakaa na mtu design hiyo, katili kama huyo? Penina anasema mama akaniambia ni mtu mbaya sana, ndio, lakini pale mimi nina haki yangu. Nikamwambia mama, sawa sawa, mmefunga ndoa, sawa mama, mimi najua kila kitu kwamba ni mume wako, lakini mama, unaona haya mambo ni mambo sawa, basi nenda kwao, kwa mume wako, kwenye familia yake, lakini usiende nyumbani mwenyewe. Na vipi je akisema amekusamehe au akisema sijui, yani yameisha, yani mmesameana kwa mambo ambayo yashasikika, mpo ndani wenyewe, siku akakuwa. Mimi namuogopa. Mama akaniambia siogopi chochote, sio kuniua, tutauana. Nikamwambia mama, umwezi, mwanaume ni mwanaume tu mama yangu. Mtu anatembea na silaha tofauti na wewe. Mama akaniambia we ni mtoto mdogo, usifikiri ndoa ni kama, yani ni kama mtu umekutana na mtu stendi tu, mwanaume basi unajiondokea tu. Wamenifuata mabinti wengi pale mtaani wana mimba sawa, wadogo zangu wamewafuata sawa, na wewe umenieleza, nimelisikia, limeniuma, nitafanya nini? Lazima nirudi kwangu, pale ni kwangu, pale ni kwangu. Wewe ni binti bado hujajua masuala ya uvumilivu, hujajua mama. Nikamwambia mama, utaenda kufa mama yangu, na kueleza. Unavumilia nini sasa wakati kila kitu kinajieleza, kila kitu kiko wazi? Aya, useme mimi ninge ndio hivyo sasa mama. Ungekuta sasa hivi na watoto wawili, wewe hivi bado mabinti watatu, bado wengine hatuwajui, bado vingi hatuvijui. Mama, mimi kuna mwanaume nimempata, huyo ni baba ana upendo na mimi, yuko tayari kufanya chochote kwenye maisha yangu. Naona kabisa kuna namna maisha yangu yanakwenda kubadilika mama. Sasa yuko tayari kunioa. Hicho ndicho kilichofanya mama nikutafute, lakini kwa sababu umenieleza vitu vikubwa na mimi nikasema nisikupumzishe, nikueleze pia yalikuwa yananisibu. Lakini mama, nikueleze ukweli, mimi nimepata bahati hiyo, huyu mtu yuko tayari kunioa. Mama, mimi natamani kumjua baba yangu kweli. Mama, mimi sitafurahi baba huyu aliyeninyanyasa vile, eti huyu mtu ambaye yuko serious anataka kunioa, eti aje kujitambulisha mbele ya yule shetani. Namtaka baba yangu apokee mahari yangu. Yani wewe na baba yangu hata kama mmetengana, lakini kwa tendo hilo tu likifanyika, rudi kwa mume wako. Yani rudi kwa huyu mume wako wa sasa hivi. Lakini mimi baba yangu mzazi Ndo nataka asikie na apate habari hizi na apokee baraka hizi. Lakini mama, mimi siko tayari yule baba, siku kwanza sitaki hata kumuona. Penina anasema nilimuona mama amekuwa wa baridi, yani mama katulia. Nikamwambia mama, namtaka babangu. Wala sitamani kujua kisa gani, sitamani kujua story gani iliyofanya wewe na baba mkatengana. Yani mimi niko hivi nikakulia malezi yako pasipo baba, sitamani kujua, kwa sababu pengine yatakuwa yanaumiza, au yanaweza kawa baba ndio mwenye shida au wewe ndio mwenye shida. Sitaki kujua, ila mimi natamani kumjua tu yeye baba, nimjue tu basi, ili ratiba yangu mimi iende vizuri juu ya tendo ambalo natamani lifanyike. Penina anasema mama akakaa kimya tena. Penina anasema mwisho mama akanambia sio rahisi Penina. Nikamwambia kwa nini mama sio rahisi? Amekufa? Akanambia yupo. Babako yupo. Nikamwambia sasa kwa nini hujawahi kutaka mimi nimfahamu baba yangu? Penina anasema mama akanambia unataka kumfahamu baba yako? Nikamwambia ndio. Sasa ukiwa tayari, ratiba yako ikiwa tayari, nitakuelekeza kwa mashangazi zako, na ukifika utaweza kujua utaratibu wa kumpata babako na kumuona. Nikamwambia nyie hamna mawasiliano? Mama akaniambia hapana. Unajua Penina, nataka nikueleze ukweli mwanangu. Wakati ninatengana na baba yako bado nilikuwa na akili kama za wadogo zangu. Baba yako hakuwahi kuwa mbaya, ila kwa sababu kurukaruka kulifanya asipokee ujauzito, yani asikubali kuwa mimba ni ya kwake, kuwa wewe ni mtoto wake. Kwa hiyo tukaachana katika namna hiyo, lakini ni mimi sikuwa nimetulia, yani nilikuwa ni mtu wa kuchanganya changanya vitu. Kwa hiyo baada ya kuja kujua habari zangu na vitu kama hivyo, kwa hiyo hakuamini pengine wewe ni mtoto wake. Na nafikiri dada zake ndo waliamini na hawakuwahi kurudi tena ukiwa mdogo sana. Hata walipompelekea habari hizo bado babako alikataa. Alisema hana mtoto na mimi, kwa sababu ni mwanamke ambaye sikuwahi kutulia. Lakini babako alikuwa na mipango mizuri sana na mimi. Hakuwahi kuwa mbaya kwangu. Ila ni wakati ambao mimi sikuwa kama na akili, nilikuwa na akili za kushikiwa. Ndugu zangu ndo nawasikiliza kila kitu. Kwa hiyo yakawa hayo. Pia nasema nikamwambia mama pole sana. Sasa utanipa maelekezo, mimi nitapata nafasi ya kuonana na mashangazi zangu, nipate nafasi pia ya kuonana na baba yangu. Sasa baba yangu anafanya shughuli gani au ni nani? Penina anasema mama akaniambia baba yako hajawahi kuwa maskini, hajawahi kuwa eti ni mtu mwenye kipato kidogo, ila swala ni kwamba kukukubali kuwa wewe ni mtoto wake. Hakuwahi kurudi nyuma tena.
Na dada zake hawakuwahi kurudi nyuma tena, lakini walikubali kwamba wewe ni mtoto wao. Na wao wakampelekea taarifa kaka yao, lakini hakukubali. Ni mtu kidogo mwenye misimamo yake, lakini hivyo. Penina anasema hii siku nilisikia kama nina furaha. Hata kama bado sijamuona baba yangu, lakini mama kunieleza hata haya aliyonieleza, niliona kama kuna namna mama amenipenda sasa. Kuna namna mama amenifanya nikawa rafiki wa dhati kwake. Kwa miaka yote mama hakuwahi kunieleza siri hii. Hakuwahi kunieleza babangu yupo au hayupo. Ndio Penina anasema haya mimi yamenipa kama ukurasa mpya. Na mama akanielekeza mashangazi zangu walipo, nikiwapata hao basi nitampata baba yangu. Mama akaniambia, lakini kamilisha kwanza mambo yako, panga mipango yako na mtu wako, alafu siku hiyo mwanangu mimi nitakuwa tayari kukusapoti, nitakuwa tayari wewe utaniunganisha na mashangazi zako, kwa sababu ni jambo la baraka, na utajitambulisha, kwa sababu sidhani kama hata wanakukumbuka. Sijui, ni muda sana, sidhani, lakini utajitambulisha, utawaelezea na picha itawajia tu, watakukumbuka. Ndio Penina anasema. Oh, tulitamani leo tukamilishe simulizi hii, lakini ninavyoona mambo bado mengi kwelikweli. Na bado tuna mambo mengi hapa zaidi na zaidi. Yes, ndio Penina na mengi ya kushare na sisi zaidi tunaposogea kuyafahamu safari ya maisha yake. Penina ana lipi la kutueleza? Penina anasema, nakumbuka siku hii mimi nilipata nafasi ya kukaa na mama, nilisikia furaha sana. Nikarudia tena nikamwambia mama, siku zote ungekuwa unapata nafasi kukaa na mimi kama hivi leo, ningefurahi sana mama. Penina anasema, lakini mama akanieleza natoka hapa, lazima nirudi kwangu, ila sitamwambia baba yako chochote. Nikamwambia mama, naomba usimwambie, kama una moyo huo wa kulibeba hili pasipo kumwambia, lakini lipatie suluhisho kifamilia huko, upande wa huyo mwanaume, upande wa huyo baba, uliweke bayana, kwa sababu baba na mwanaume kama huyo ni katili, atakuja kukuua mama huko ndani. Penina anasema nilimuonea huruma sana mama yangu. Mama amechoka, ni kweli mama amechoka. Mama yangu amechoka, amechoka. Kuna namna anapitia wakati mgumu ambao mimi naumia tena, naona huruma tena, lakini mama ananiambia piga ua, haondoki kwake, hapo ndo yupo kwenye nyumba yake, haondoki, kisa yupo kwenye ndoa yake. Penina anatueleza haya. Una kipi ambacho ungepata nafasi ya kuzungumza na Penina ungemwambia? Basi wacha tuone leo tunakwama wapi. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tulikwama, Penina alipata nafasi ya kutueleza katika shughuli, sherehe, shamra shamra kwenye sherehe hii. Penina anasema wanasubiri kwa hamu kwelikweli. Penina anasema hapa wapo shangazi zake, lakini hapa yuko mama yake, lakini baba yake yeye amepata dharura kufika, baba yake mzazi, ambapo kwa hivi leo Penina anasema pia ndio ingekuwa ni siku ya kumuona baba yake, lakini mashangazi wamempokea. Mashangazi zake wamempokea, wakamueleza baba pia amelipokea. Yaani wamelipokea kila kitu. Shangazi amepokea na baba pia amelipokea, lakini baba amepata ratiba, ratiba ambayo imembana kwelikweli, lakini amelibariki na atakuwa pamoja na Penina, na ameridhia na amekubali, pengine kila kitu kitakuwa sawa. Penina anasema muda ukasogea, Lakini nakumbuka ilifika wakati mama alinifuata. Hapo ndo tunaposogea siku ya leo. Penina anasema muda uliposogea zaidi mama alinifuata. Akaniambia nasikia moyo wangu unauma. Sasa unajua mama yangu mimi nina hofu kutokana na mazingira aliyotoka. Kwa sababu changamoto ambazo mama anakutana nazo kuhusu baba huyu, yani baba yangu wa kambo. Yani baba amekuwa ni mtu wa kumtesa sana huyu mama. Ni mtu wa kubadilisha sana wanawake. Ni mtu wa kupiga matukio mtaani. Sasa Penina anasema kitendo cha mama kuumia, nilihisi mama pengine anauoga, hofu. Penina anasema nikamwambia mama kwa nini inakuwa hivyo? Mama akaniambia najisikia tu vibaya. Najisikia vibaya Penina, najisikia vibaya. Nikamwambia mama pole. Usifikirie sana mambo uliyoacha nyumbani. Yaani unaogopa sana mama, inaonekana. Baba ataenda kukwambia nini? Pengine labda baba hakutaka uje kwenye shughuli, au unamuwaza sasa hivi yuko wapi? Mama jitahidi kuwa sawa. Yaani jitahidi mambo ya nyumbani, usi ukaenda sehemu alafu ukajikumbushia mambo ya nyumbani. Penina anasema mama akaniambia sijui, lakini najiona kama mimi siko sawa. Moyo tu unauma. Unajua moyo ukiuma, yaani moyo unauma. Nasikia moyo unahangaika. Yaani moyo unateseka. Penina anasema unajua mtu mzima akikueleza haya pengine unahisi mambo yashakuwa mazito hapa. Nilipata nafasi ya kusema na shangazi zangu. Wakaniambia mpe mama nafasi apumzike. Mpe apumzike. Kwa sababu hapo pia alipokaa kelele pia zinajua zinamfikia. Hebu ahamishe, muhamishe nafasi. Pengine huo muziki unavodunda hapo unaweza kumzidi kumchanganya mama. Hebu hamisha nafasi, yani mama akae kwingine. Penina anasema nilimchukua mama yangu nikamweka pengine ili hali yake kwanza isikilizie, aitazamie. Ndio. Penina anasema lakini wakati ukasogea, penzi wangu, kipenzi cha roho yangu, Penina anasema akanicheki. Akaniambia mimi ndo naingia. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio, tumekusubiri sana. Basi Penina anasema nilipeleka taarifa kwa mtu ambaye ndo anaendesha shughuli hapa, na kwa sababu walishasema atakapofika mtu wako kabla hajaingia lazima amalize taratibu zile za kifamilia. Sijui unanielewa. Hii siku huyu mume wangu mtarajiwa, huyu mwanaume kipenzi, anataka apige ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani ni siku ambayo ananivisha pete, ni siku ambayo pia nyumbani ndo namfahamu. Yaani anafanya vila kila kitu kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo Penina anasema ni siku kubwa kweli kweli. Ndio. Kwa taratibu zote zile zinatolewa siku hii. Yeye anakuja akiwa amejikamilisha. Penina anasema mimi sikumpinga kwa sababu pia ni mtu mzima. Yaani sio rika langu, sio kijana. Ni baba mtu mzima. Kwa Penina anasema hata pale nilipompa mrejesho kwamba familia wanahitaji haya mambo mapema kabla ili tukio, mtu akaniambia vyote anavikamilisha na ni mtu mwenye fedha zake, yani mwenye pesa. Penina anasema kwa hiyo mimi niko hapa. Aliponitumia ujumbe amefika, yeye anaingia. Nikamwambia basi sawa, ngoja niwaandae mashangazi, niandae pia mama alikuwa anajisikia vibaya kidogo, lakini akisikia umefika mama atajisikia vizuri. Unajua tena wanasema kusubiria, umesubiria kweli. Penina anasema niliwafuata mashangazi na baadhi ya ndugu ambao wako hapa ambao ni watu wazima zaidi. Penina anasema nikamfuata na mama ili waweze kutoka, ndio watoke waweze kuonana na ugeni huu, waweze kuonana na wale walioambatana na mume wangu waliofika hapa. Penina anasema Mama alisimama akaniambia, ingawa siko poa, wako wapi? Nikamwambia mama amefika huko nje. Sasa mimi siwezi kutoka hapa mama, kwa kila kitu mtamaliza huko. Huyu anaendesha shughuli aendelee tu kusherehesha kikawaida wakati ratiba na taratibu zingine zinafanyika. Ndio Penina anasema, nikaambia mashangazi zangu kwamba tayari kinachoweza kufanyika kifanyike, lakini namisi baba, pengine babangu angekuwepo hapa. Mashangazi zangu akaniambia wala usijali, kwa kuwa ameruhusu na amebariki kila kinachoendelea, wala usijali, kila kitu atafikishiwa. Penina anasema basi mimi niko hapa, nina furaha kweli leo. Yaani nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu nimepata kuwafahamu upande kwanza wa baba yangu. Nina furaha kwa sababu nimefahamu mashangazi zangu nilipoenda, wameitikia wito, wamefika na wamenieleza maneno mazuri, maneno matamu. Ndiyo, kwa nina furaha sana. Ninaona nimefika mwisho wa mateso yale ambayo nilikuwa nikitendewa na baba yangu wa kambo, kwa sababu nimeshajua familia yangu, nimeshajua upande wa baba yangu mzazi. Wewe basi ninaringa kweli. Ndiyo, tunasema baraka zimekuwa double double. Penina anasema basi niko hapa naendelea kufurahi na marafiki na watu wa karibu, lakini kule nje tayari familia imetoka kwa ajili ya taratibu. Naamini kwa Waafrika, hasa kwa sisi wa Tanzania, huwa tunakuwa na zile taratibu zetu. Sasa upande wa binti, kuna baadhi ya familia, kuna baadhi ya makabila, kuna vitu fulani huwa lazima vitolewe, kutoa sasa ile idhini ya ndoa. Ndiyo, basi hivyo vitu ndo ambavyo sasa familia wamekwenda kuvipokea. Kila kitu kinafanyika leo leo na kila kitu kitafanyika leo leo. Yes, Penina anasema. Penina anasema basi mimi nimetulia hapa. Sasa unajua hapa ndani mziki unaendelea na mimi niko hapa mbele kabisa. Ndiyo, nina furaha ya kutosha. Penina anasema lakini ghafla niliona kama sehemu ya watu, yani unajua hapa kama kaukumbi, yani sehemu ya viti walioketi nyuma, kwa sababu mimi nimekaa mbele naona wale waliokuwa wameketi nyuma, niliona wamenyanyuka kwa pamoja, yani kama wametoka nje kwa haraka sana. Ina maana wale wa nyuma pale watakuwa kuna kitu walikisikia kwa nje. Ndio Penina anasema wametoka kwa pamoja na wametoka kwa spidi kweli kweli. Penina anasema niliogopa, yani kuna nini kimetokea. Sasa huyu ambaye anaendesha shughuli hapa, Penina anasema nikaona amenifuata akaniambia naomba usitoke hapa, kuwa na amani kabisa. Nikamwambia kuna nini kimetokea, mbona mnanificha? Mamangu yuko sawa? Nini kipo kule nje kinaendelea? Mbona watu wametoka wote? Penina anasema wakati naongea na huyu mtu nikaona watu wa mbele pia hapa wanakuja kuitana, watu wananyanyuka. Sasa unajua mimi sio mjinga na mimi sio kwamba sina akili. Penina anasema nikamwambia huyu anayesherehesha, nikamwambia hapana, niambie kuna nini kipo, nipishe nitoke, wewe unanichanganya hapa. Umesimama hapa unaniambia nitulie, kati naona watu wanatoka nje, kama jengo linaungua moto nife ndani. Penina anasema basi na mimi nikatoka na wafuata wale watu. Huyu mtu alinituliza sana, lakini sikumsikiliza, nikatoka upesi. Penina anasema nimetoka nje, yani nimepiga hatua, nimeshatoka nje. Penina anasema ndani nasikia mziki umezimwa. Sasa mimi kwa sababu sizingatia ndani nilikotoka, nazingatia huko nakoelekea. Watu wamejaa hapa nje, naona watu wameshika kichwa, kila mtu anasikitika. Penina anasema nasogea mbele zaidi, Penina anasema naona mama yangu anampepea. Yani kama vile ameanguka dakika hizi hizi. Penina anasema shangazi zangu ambao wamefika hapa leo nyeshwa, mashangazi zangu ambao walinipokea vizuri, mmoja ameegamia gari analia kilio kwa uchungu. Nikamwambia shangazi, kuna nini? Huyo mmoja akanikumbatia akaniambia, pole mwanangu, nitakwambia mume wangu yuko wapi? Mwanaume wangu yuko wapi? Shangazi aliyeegemea gari akaropoka kwa sababu analia kwa uchungu, kashindwa kujizuia. Akasema, Penina, sio mume wako, ni baba yako.
Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia. Kijumbe Brand.
Penina anasema nilishtuka, niliogopa sana. Shangazi huyo analia na ananiambia ni baba yako. Nikamwambia baba yangu yupi? Baba yangu si umesema amepata dharura? Shangazi akaniambia ni baba yako, yani yule sio mume wako, ni baba yako. Shangazi amezidi kuning'ang'ania, amenikumbatia kwa nguvu. Akaniambia pole binti yangu, sisi tumekosa sana, tumekosea sana. Penina anasema mama aliendelea kupewa huduma ya kwanza. Mama alipoamka, mama ananivuta, shangazi naye ananivuta. Nakumbuka shangazi alikuwa ameegemea kwenye gari anamtukana mama yangu. Anamwambia, umeona tabia zako, mambo yako ulikuwa unayafanya, umeona. Mama akawa analia, anasema mimi kosa langu ni lipi? Sikutaka kukutana na mwanaume huyu, nilishamtoa kwenye moyo wangu, sikutaka nikutane naye tena. Mwanaume mbaya huyu, mwanaume mwenye roho mbaya. Si alikataa mwenyewe mtoto, yote angetokea haya. Shangazi akawa anamtukana mama, anamwambia ni kutokana na wewe kuto kutulia kwako. Hata ingekuwa ni mimi mwanaume lazima ningekuwa na uofu. Na mbona tulikubali? Kwa nini usingelazimisha mtoto aje kwetu kwa mashangazi zake? Unamleta binti mkubwa hivi. Umeona kilichotokea sasa. Penina anasema maumivu ni makali sana. Naweza nikasema haya ukayasikia ukaona kama tu ni mkanda, yani kama tu ni filamu ama tamthilia tu ambayo unaweza ukaitazama kwenye TV. Penina anasema lakini haya mambo usiombe yakukuta. Mimi nilifikiri kuna siku natazama, lakini sikutegemea kuna siku yatanikuta mimi Penina. Kumbe nimelala kitanda kimoja na baba yangu. Kumbe mimi nasema nimepata mwanaume mwema kwenye maisha yangu. Baba huyu alinikuta kwenye biashara ya kuuza mwili wangu, akasema ananipenda. Baba huyu akaeleza historia yake, kumbe historia ni ya mama yangu, kwamba mwanamke huyu hakuwa mwanamke sahihi kwenye maisha yake, hakuwahi kufikiria tena kuwa na mwanamke kuoa, lakini kwenye kupita pita basi mimi ndio mwanamke niliyeteka hisia zake. Na ni baba ambaye alikuja kwenye biashara, yani yeye pia inaonekana ni mtu wa vitu hivyo. Yani mimi nipo kwenye biashara ya kuuza mwili wangu, yeye kaja kama mteja, ndio tumekutana huko. Penina anasema lakini mtu akanieleza tu mimi nimetokea kukupenda. Katika wote aliokutana nao, basi mimi amenipenda na anahitaji kunioa. Na haya ndio yalikuwa maandalizi, hatua za mwanzo kabisa. Kumbe huyu ni baba yangu. Penina anasema dunia ina mambo mengi sana. Unaofikiri kwamba hata kayatokea yanaweza yakatokea katika majira na muda wowote katika dunia hii. Vitu visivyokutana ni milima tu.
Lakini nimeamini watu wanakutana. Sasa bora tukutane kwa heri, tukutane kwa yaliyo mema. Penina anasema lakini makutano yangu mimi na baba yangu yana maumivu makali sana. Penina anasema ninaumia sana kila siku napopiga hatua kwenye maisha yangu. Penina anasema shughuli iligeuka kilio, sherehe iligeuka kuwa ni kilio, msiba, msiba, kwa sababu kila mtu analia kwa uchungu, kila kilichoandaliwa kimevurugika. Sasa wakati yanatokea haya yote tunalia sisi, huyu baba mdau hayupo. Yani gari ligeuzwa upesi, huyu baba akaondoka. Penina anasema tumebaki hapa, wameendelea kurushiana maneno mama pamoja na mashangazi zangu, lakini familia ilijaribu kwelikweli kuwatuliza na mimi pia kutulizwa, kwa sababu siko sawa. Nacho kifikiria, nacho kitazamia, niingie hata chini chini kabisa, chini ya ardhi, nisionekane tena. Nitaweka wapi uso wangu? Tazama watu ambao nimewaalika, watu ni wengi sana, mambo ni mengi kweli kweli. Penina anasema siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwenye maisha yangu. Nitailaani na ninapoikumbuka matarehe kama hiyo ya siku hii, basi mimi huwa ninasikiaga sana maumivu. Penina anasema hakuna kilichobadilika. Mimi niliweza kurudi sehemu ambayo naishi, lakini mashangazi nao pia waliweza kuondoka hapa kwa namna ya kulazima tuonane. Penina anasema mimi niliambiwa sitaweza kwenda nyumbani mwenyewe, lazima niende na mama na mama zangu wadogo, tunaelekea nyumbani. Penina anasema nimefika, mama zangu wadogo walitutuliza mimi pamoja na mama. Kilichotokea kimeshatokea, hatuna budi kulipokea kama lilivyo, kwa sababu tunafanya nini? Tumejua mapema kabla ya ndoa, pengine ndo mazingira ambayo yalipangwa wakutane na baba yake. Mama akapinga akasema hapana. Penina anasema nilijisikia vibaya sana. Nakumbuka usiku wa siku hii, Penina anasema niko hapa ndani chumbani, nimepumzika, yani akili haishiki, siko sawa. Nakumbuka yule baba alinipigia simu ambaye ndo naambiwa ndo baba yangu. Penina anasema sikupokea simu, lakini kwa sababu nipo na mama yangu mdogo akaniambia hapana, pokea hiyo simu. Penina anasema nilimpa simu mama yangu mdogo akapokea. Penina anasema nakumbuka sentensi baba aliyozungumza. Mama mdogo akajitambulisha akasema mimi ni fulani. Nakumbuka mwanaume akasema nataka nizungumze na binti yangu, nataka niongee na Penina. Penina anasema mama mdogo alinishikia simu sikioni niongea, akaniambia ongea. Penina anasema nilikuwa ninalia tu. Nakumbuka baba Akaniambia, mwanaume akanieleza, akaniambia kesho ninakuja hapo nyumbani. Nyamaza, nitafika hapo nyumbani. Huyu baba alikata simu. Penina anasema nilijisikia vibaya sana. Nakumbuka kweli palivyopambazuka mapema sana. Mapema sana. Penina anasema huyu baba amefika. Nakumbuka amefika na wale mashangazi zangu. Nikaelezwa hiki ni kikao, kwa hiyo lazima tunakaa wote. Yuko mama yangu, wako na mama zangu wadogo. Penina anasema nakumbuka tulikaa hapa sebleni. Nakumbuka baba alizungumza kitu. Alimwambia mama kwa maana ya kumwomba msamaha wayamalize. Lakini baba nakumbuka akizungumza kitu. Akasema hili jambo si jambo la kawaida. Lakini baba anazungumza kwa utaratibu sana, ni kwa upole sana. Akasema nimefurahi kumpata binti yangu. Sehemu ya haki yake lazima ipate. Nimekuja hapa kumkabidhi. Penina anasema sijui kwa nini baba anazungumza kwa utaratibu sana. Nakumbuka alinikabidhi hati. Akanikabidhi hapa, akanieleza kuna eneo, kuna nyumba kabisa, kwamba ananikabidhi mali yangu. Penina anasema kila kitu, muhuri, kila kitu. Penina anasema huyu baba ananiambia, na akamweleza na mama pia. Najua huko alikotoka mwanangu amepata shida sana. Binti yangu amepitia mateso sana. Sasa ni wakati wa yeye kumiliki vya kwake. Wakati wa yeye kumiliki vya kwake. Penina anasema vitu vingi vingi huyu baba alinikabidhi. Tena kwa maandishi, vitu vingi sana. Penina anasema shangazi zangu akaniambia pole sana, sio muda wa kulaumiana. Lakini pia baba hakuongea tena. Nakumbuka aliambia mashangazi zangu nitawarudia. Nakuja sasa hivi, nitawarudia. Natoka mara moja, nitawafata. Penina anasema baba aliingia kwenye gari yake akaondoka. Penina anasema tuko hapa, kila mtu yupo kwa ajili ya kunituliza. Kuna baadhi ya wageni pia tunawapata ambao wanakuja hapa nyumbani napoishi kwa ajili ya kuja kunipa tu pole, kunituliza. Penina anasema wanakuja hapa. Nakumbuka alipofika majira kama ya jioni, kwa sababu mashangazi wanatakiwa waondoke. Nampigia baba simu, simu yake haipatikani. Napigia baba simu, simu yake haipatikani. Penina anasema mashangazi akasema kwa nini? Yaani shangazi yangu mmoja akasema si kawaida yake, pengine ametingwa, sisi tuondoke zetu. Mambo ya kusubiri lifti haya, sisi tuondoke zetu. Akija mtamwambia sisi tushaondoka. Penina anasema mashangazi waliondoka hapa, lakini majira ya asubuhi, yani siku iliyofuatia, ndio tukapewa taarifa kwamba baba amejiua. Ni baba akiwa kwenye gari yake amejipiga risasi. Taarifa zilikuwa mbaya kwangu tena. Penina anasema Taratibu zilifanyika kwa ajili ya kumpumzisha baba kwa maana ya maziko, lakini sababu kubwa ya baba kujiua ni kwa sababu amelala na mimi, kwa sababu amekutana na mimi, na ni kwa sababu aliweka kipimo chake kwamba mimi ndio mwanamke wake. Yani mimi kutokana na mapito aliyopitia, sijui mengine hawakuweka bayana hapa alivyokuwa naishi na mama, lakini anasema mama alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampitisha kwenye wakati mgumu sana, na alikuwa na mahusiano na wanawake wengine pia. Anasema kupata bahati ya kukutana na mtu kama mimi, na ndio sababu alipanga kabisa, alifikiri mimi ndio chaguo lake kwenye maisha yake. Penina anasema hazikuwa habari nzuri kwetu, lakini tulizipokea. Ndio. Penina anasema kwa wakati ama kwa nyakati zilikuwa ni nyakati ngumu sana kwangu. Ndio, kuzibeba, kuzipokea, kuzikubali zilikuwa ni nyakati ngumu sana. Penina anasema yaliyofanikishwa tukayafanikisha, na baada ya hapo shangazi zangu, nakumbuka mmoja katika wale mashangazi zangu ambaye yeye ndo alikuwa anazungumza na mama kwa ukali sana, akaniambia katika maisha yako usije ukawa na akili za mama yako. Nilimwambia kwa nini? Yote yametokea ni kwa sababu ya mama yako. Hivi mkituliaga, yani mkatulia, kwa sababu hii si tu kwa mama yako, hata mama zako wadogo, tuna historia na hii familia. Kwa nini mnapenda kurukaruka sana? Unaona mimi baba yako amejua tu hayo? Yaani unafikiri baba yako mpaka amejitendea yale, amejitoa uhai, unafikiri ni kwa sababu tu na hiyo tu ya kukutana na wewe? Kuna mtu asiyejua ushatoa mimba sijui zaidi ya 3 za baba yako wa kambo. Pia nasema nilishtuka. Shangazi akaniambia usishtuke. Watu wanajua mambo yenu, watu wanasema, watu wanajua. Baba yako alinipigia simu analia kama mtoto usiku, siku ya ile tukio lilivyotokea. Babako mzazi anasema mama yako ameishia kumuumiza, lakini hajaishia kumuumiza yeye, amekuumiza na wewe, amekuumiza na wewe. Kumbe ulikuwa unafanywa ukatili, kumbe ulikuwa unafanywa matendo mabaya. Mama yako alikuwa na muda na wewe. Penina anasema, shangazi akanambia, aibu jumlisha aibu, kwa sababu unavyokuona hapo yenyewe inawezekana toka ni mjamzito, mtoto anazaliwa sijui hata na kuitana, yani vitu vingi sana kwa kweli. Sisemi sawa alichokifanya baba yako, lakini binadamu tumeumbwa na aibu, na akili zetu binadamu kuna wakati zinapofika mwisho ndipo shetani anapata nafasi. Shetani akipata nafasi anakupenyezea roho yoyote tu, unaamua unaweza ukajitendea chochote kibaya kama huna mtu karibu wa kukutuliza. Unaweza ukajikuta umetenda jambo baya sana. Nafikiri ndo wakati ambao babako aliupitia. Penina anasema kweli, nikijitazama nina dalili zote za ujauzito. Shangazi ananiambia mimi nafahamu. Penina anasema wakati na nyakati lazima zisogee.
Nilianza kuweka chuki na mama yangu. Nilianza kutoongea na mama yangu. Penina anasema siku leo kwenda kujifungua, yani mimi na shangazi zangu na mimi sipokei simu ya mama. Nakumbuka message ya mwisho mama alinitumia. Akaniambia, mwanangu nakupenda sana, naomba unisamee, nataka nikuone. Penina anasema nina hasira juu ya mama yangu sana, lakini katika hasira ambazo tunakuwa nazo pia tunapaswa kuendelea kuishi na watu kwa amani. Kuna wakati mtu anaweza akatamani kupata nafasi na wewe na ukahisi chuki ulioibeba kuhusu mtu huyo, ukahisi pengine uhitaji hata kupata nafasi tena kuonana naye, kuongea naye. Lakini kuna majira na wakati mwingine mtu hutafuta kutengeneza, kwa sababu kuna wengine wanaonyeshwa kwamba mimi mbona kama nafikia mwisho katika hatima yangu, maisha yangu. Penina anasema wala mama hakunitumia message nyingine tena yoyote, maana alishanitumia message nyingi. Mwanangu nisamee, nifanye nini unisamee? Sikukupa muda, nifanye nini unisamee? Mwanangu nateseka, huyu mwanaume ananiua. Penina anasema wala sikuwa namjibu mama. Mara nyingi alikuwa ananieleza mambo yake kuhusu huyu baba yangu wa kambo anayomfanyia, lakini kwa kipindi hiki nilipokuwa na chuki na mama, wala sikuwa natamani hata kumsikiliza mama. Ndio. Lakini siku hii kumbe ndio ilikuwa ni siku na no message ya mwisho mama alionitumia. Penina anasema mimi natoka hospitalini, yani nimeshajifungua. Penina anasema nimefika nyumbani, siku inayofuatia napewa taarifa kwamba mama yangu mimi amefariki. Penina anasema sikujua itakuwa hivyo na siku tegemea mama atafariki, yani kwa majira na nyakati hizi, kwa sababu hakuwa anaumwa, lakini naambiwa tu amelala hakuamka, yani amelala hakuamka. Ndio. Lakini unajua kufuatilia zaidi, kuuliza, tukasema mama yako hatua ya mwisho alikuwa na msongo wa mawazo sana. Alikuwa ni mtu ambaye kwanza amepungua. Kuna wakati anaweza akasema mwenyewe, akawa anaongea mwenyewe. Mama zangu wadogo wananiambia, kwa nini hukupata nafasi ya kuongea na mama yako? Na wakati mara zote alikuwa anasema mwanangu, mwanangu hataki tena, hataki kuongea na mimi, mtoto wangu wa kike hataki tena kunisikia. Namuomba anisamee, hataki kunisamee. Niko hapa si kwa sababu ya kuhitaji msaada kutoka kwa Watanzania wenzangu, niko hapa kwa ajili ya kueleza kwa wazazi ambao wanatusikiliza. Mafarakano ya wazazi wakati mwingine yanaleta shida kwa siku za mbeleni. Penina anasema mimi sikuwa namfahamu baba yangu, na siku zote nilipokuwa nikimwambia mama natamani kumjua baba, natamani kumfahamu baba. Penina amesema mama amekuwa hanipi nafasi hiyo. Zaidi mama amekuwa akimpa nafasi baba huyu mwingine. Ndio. Penina anasema maumivu makali sana, lakini namshukuru Mungu naishi maisha ambayo sijawahi kueleza ukweli kwa mtoto wangu. Penina anasema kumweleza kwamba baba yako ni fulani. Penina anasema lakini nashukuru Mungu nilipopata neema kupata watu wakaniambia leo pita amepita. Lazima ikifika hatua na wakati utaeleza ukweli kabisa. Utaeleza ukweli kwa mtoto, utaeleza ukweli kwa familia ili waweze kufahamu. Yani kwa mtoto yani. Ndio. Penina anasema wala sijabarikiwa mimi kupata mume, yani mume wa kwangu mimi kunioa. Penina anasema niko na mtoto wangu huyu. Penina anasema nayazungumza haya kwa wakati huu mpaka mtoto wangu umri Aliofikisha mpaka sasa ni miaka 7. Penina anasema natamani tupate nafasi sasa ya kuja hapa kwa ajili ya kusoma meseji yako, lakini pia kwa muda ukibaki nipokee na simu yako pengine